Hello mwana HBTV. Bwana, tunakusogezea exclusive interview nyingine na Dullah Vany, mmoja kati ya waigizaji wa comedy wanaobamba zaidi nchini Tanzania. Exclusive interview chini ya usimamizi wa Jackie imefanyika live tokea Mlimani City, maeneo ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa ajili ya listening party ya RJ the DJ. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vilifanyika ilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo Dullah Vany amekuwa akiendesha maisha yake ya comedy, namna ambavyo familia inamchukulia, maisha binafsi, namna ambavyo yeye anarelate na watu wengine, maisha ya mahusiano, lakini bila kusahau pia maisha ya interaction, as we mean kwamba namna ambavyo amekuwa aki-involve zaidi kwenye mambo mengine, especially anavyohusiana na watu wengine. Vyote hivyo tumevisogeza kupitia hapa ndani ya HB TV. Jackie amepata airtime pia kuweza kumuulizia baadhi ya mambo binafsi ya kina zaidi ambayo ninatamani usipitwe na chochote kile kupitia kwenye hii exclusive interview hapa hapa ndani ya HB TV. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HB TV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza ili endelee kujipatia update zote mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. And by so starting, this is how we begin. Na kwa kuanza kabisa, Jackie alitamani kufahamu muonekano wa Dullah Vany, nani ambaye ameusimamia kuanzia chini kwenye swala la viatu, chini pia kwenye swala la suruali, bila kusahau muonekano wa juu pia ambao anaonekana kutupia siku ya leo hapa Mlimani City, ambapo Jackie amepata exclusive interview na Dullah Vany. Lakini bila kusahau pia generally nani ambaye amehusika na uvaaji wa kila ambacho kinaonekana kwenye mkono wa Dullah Vany. Na exclusive interview ilikuwa namna hii hapa juu ya hilo jambo. Dullah Vany ameeleza vyote kwa undani zaidi, like this way.
Mzima.
Yeah, niko poa.
Umeshine kinyama yani. Muonekano wako wa leo nani anahusika?
Mwenyewe hii nimenunua splash hapo Mlimani City. Kiatu nimeletewa na rafiki yangu anaitwa Hilal kutoka Dubai.
Yeah.
Tena aliletea mwenyewe RJ. Yeah, ni hivyo tu.
Na saa.
Yeah, Na hii saa nimepewa na dada moja anaitwa Lay Jules.
Na saa.
Ana duka lake wapi hapa City Mall.
Okay.
E bwana, hata hivyo kama itoshi ni kwamba Dullah Vany kama inavyoonekana mara nyingi sini zake zote huwaga ni za kike, yani ni sini ambazo zinaonesha mandhari ya wadada ama zinakuwa kwenye mfumo fulani hivi wa kuigiza tabia za watoto wa kike zaidi.
Yeah.
Jackie amepata ya time pia kuweza kufahamu ni nini ambacho yeye binafsi Dullah kinamconvince na kumfanya endelee kufanya sini za design hiyo, kwa sababu mara nyingi tunajua kwamba unaweza kuigiza karibia kila aina ya sini ambayo wewe unaona kwamba inakufaa zaidi. Lakini why Dullah Vany ameamua kuchagua uhusika wa kike kwenye uigizaji wake, na kwa nini mara nyingi yeye anaona ni kitu ambacho kinamfaa zaidi? Sasa unaambiwa pia kwenye baadhi ya vitu ambavyo yeye anaviongelea, anasema kwamba wanaume wana sura na mioyo inayofanana, yani hawanaga ulaini kwenye chochote kile ambacho amekuwa akikifanya Dullah Vany.
Unaonekana yani ni mtu ambaye unaigiza na hizo simu zako ambazo unacheza zinapendwa sana na wadada pamoja na watoto.
Yeah.
Je, nini siri yako?
Kikubwa ni kuwa creative. Unajua mimi naaminigi ukiwafurahisha wanawake basi hakuna mtu atakayeweza kuchukia. Wanawake ukiwafurahisha, mwanamke anaweza kumshawishi mpenzi wake, kwa sababu wanaume ni watu ambao wana roho ngumu. Kwa hiyo ukimfurahisha mwanamke, mwanamke atamconvince mwanaume wake, mwanaume wake atakuja kukuangalia. Kwa hiyo kikubwa ni creativity.
Oye, e bwana, hivyo ndivyo ambavyo Dullah Vany anakuelezea namna ambavyo uhalisia wa kile ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kikionekana. Sasa shida ambayo watu wengi huwa wanajiuliza zaidi ni vipi Dullah Vany anastahimili vikwazo na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza zaidi kwenye kazi ambayo amekuwa akifanya. Na Jackie amepata pia airtime ya kuweza kufahamu baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ni magumu zaidi kwenye maisha ya Dullah Vany. Na HAS_BILLION imenibidi pia nikusogezee kama ambavyo imejitokeza. Hebu tuende tukasikilize pia nini baadhi ya vita ambavyo vimekuwa ni vikwazo zaidi kwenye kazi ya Dullah Vany. Wazazi wanamchukuliaje? Marafiki wa kawaida na jamii nzima imekuwa ikimwelewa vipi kwa kile ambacho amekuwa Akikifanya. Dullah Vany all in all ni kwamba tayari amefafanua hivyo vitu. Nadhani pia itakuwa ni hitimisho kwako wewe ambaye umekuwa ukijiuliza ufanye nini na watu wanakuonaje, vipi kuhusiana na maisha yako binafsi, vipi namna ya kufanya ili ufanikishe kile unachokihitaji bila kuangalia watu wanakutazama kwa namna gani vile. Dullah Vany, we have him kwenye hilo zaidi. Dullah Vany.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto kawaida, kutukanwa kidogo, kawaida kawaida tu, ndogo ndogo tushazoea. Yeah.
Na mzee mama kama mama anakuchukuliaje unavyokuwa unaigiza hivi? Mara leo mdada mchaluko, mara unamsema mama Chongo mwenyewe, mara leo ufanye hiki, anakuchukuliaje?
Mwanzo kidogo ilikuwa ngumu sasa kuelewa, lakini siku zilivyozidi kwenda na akaona kitu kina mafanikio, akaona kitu kikubwa, ni sanaa nzuri, basi amekubali. Lakini mwanzo kidogo kulikuwa na utata kwa vipi nini nini nini, lakini sasa hivi safi. Yeah.
E bwana, na kama itoshi pia tulitamani kufahamu zaidi kupitia Jackie nini ambacho kinajulikana kama the reality of that show ambayo amekuwa akiifanya kupitia kwa social media platforms. Vipi Dullah Vany, hebu tuelekeze kidogo kwa undani wa hiki ambacho unakifanya, vile unavyovifanya vile vituko, huwa unalenga nini zaidi? Vipi uhalisia wake kwenye jamii ya watu ambao wanakuzunguka kwenye maisha kila inapoitwa leo? Hata mimi mwenyewe HBSB na familia yetu, vipi unachokiigiza huwa kina mantiki gani kwenye watu ambao wanakuwa wakitazama? Dullah Vany naye pia amepata hiyo time ya kuweza kuifafanua kama hivi ambavyo unaweza kuisikia hapa.
Na pale ambapo unacheza scene za kina mama, yani unakuwa una touch ile ile mama wa Kitanzania. Vipi, zina uhalisia wote wa mama Chongo kwa nyumbani au?
Amna, of course na uhalisia kidogo, kwa sababu wazazi wetu kama tunavyojua wote ni watu wa hivyo, yani hakuna vitu ambavyo hatujapitia kwa wazazi wetu. Wazazi wetu wana Uswahili, kwa hiyo ninachojaribu kucheza mimi ni Uswahili na reality hivyo.
E bwana, unaambiwa Dullah Vany hapa mara baada ya kutuelezea uhalisia, tulitamani tufahamu pia namna ambavyo amekuwa akiendesha komedi zake, kwa sababu ukiziangalia mara nyingi zinakuwa hazifanani. Na inakuwaje mtu kama binadamu wa kawaida awe na idea nyingi za design hiyo na at the end zote ziwe zinabamba na kupendwa zaidi na warembo, lakini pia na watu wangu ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake kila inapoitwa leo. Sasa kwenye kuhakikisha kwamba hiki kitu kinakuwa sawa, Dullah Vany ameweza kutufafanulia namna ambavyo watu wamekuwa wakimsisitiza na kuhakikisha kwamba kila anachokifanya basi kinanyoka, na moja ya vitu ambavyo ameamua kuvidokezea ni juu ya management ambayo imekuwa ikisimamia kazi zake zote. Dullah Vany, hebu tueleze vizuri juu ya hili, nani ambaye amekuwa akikupa nguvu zaidi ya kufanya kazi ziwe nzuri kila inapoitwa leo, especially kwenye ukurasa na page mama zaidi zile ambazo tunazitaga sisi kama management na administration? Dullah Vany.
Na management yako yani inafanya nini kuhakikisha wewe umesimama?
Inahakikisha kutafuta kazi ambazo leo hii zitaleta heshima, kazi ambazo leo hii hazitonishusha. Kama unavyoona mimi ni balozi wa NMB, ni balozi wa makampuni makubwa of course. Kwa hiyo
Oh, congratulations.
E bwana, huyo ndiye Dullah Vany, mwigizaji wa comedy nchini Tanzania ambaye of course anafanya fresh na karibia kila mmoja ambaye amekuwa akimfuatilia kwenye kurasa zake mama zaidi za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na social media platforms zingine zote, anafahamu ni nini ambacho Dullah Vany amekuwa akifanya.
asante sana.
Hata hivyo, Dullah Vany hakuamua kukaa kimya tu, ameamua pia kushukuru baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsaidia na ambao wamekuwa wakimfanya aitwe Dullah Vany ambaye tumekuwa tukimwona. Yaani unaambiwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimuinspire zaidi kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya, na hao ndo watu pekee ambao pia amepata airtime ya kuweza kuwashukuru bila kumtaja mtu yeyote yule.
Na wewe kama wewe unaposimama hapa, nani ambaye unasema mtu fulani mimi bila yule yani nisingekuwa hapa, mtu fulani bila yule mimi sio mtu kabisa?
Wako wengi, wako wengi, wako wengi sana kiukweli, nikianza kumtaja mmoja mmoja sitomaliza, ila wako wengi, yani siwezi hata kumtaja mmoja kwa sababu kila mmoja ameplay part yake, mimi kuwa hapa.
Watatu.
Kwa hiyo wote nawaheshimu.
Na
Oh yeah, na huyo ndiye Dullah Vany ambaye Jackie ameamua amsogeze zaidi karibu na macho yako, karibu na masikio yako, na tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ya kila inapoitwa leo HB HAS_BILLION. Mara baada ya kuiona hii ikabidi kusogezee kama ambavyo pia umeweza kuisikia. Hebu sema nasi kwa njia ya comment hapo chini, kwa upande wako wewe, kitu gani ambacho unakikubali zaidi kutoka kwa Dullah Vany na komedi zake ambazo amekuwa akizifanya zaidi? Nini afanye ili aweze kupana kwenda mbele zaidi?
Na ni nini pia ambacho kinaweza kumsaidia kuweza kufikia hatua kubwa ya mafanikio. That way, HBTV kazi yetu sisi ni kusogezea kila update ambayo inakuwa inajitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bado story ni nyingi zaidi. Uendelea kutune in hapa hapa ndani ya HBTV ili uweze kujionea zote namna ambavyo tumeziandaa kwa ajili yako. About tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingine kwa undani zaidi. Like it that way.
Mzima.
Yeah, niko poa.
Umeshine kinyama yani. Muonekano wako wa leo nani anahusika?
Mwenyewe hii nimenunua splash hapo Mlimani City. Kiatu nimeletewa na rafiki yangu anaitwa Hilal kutoka Dubai. Tena aliletea mwenyewe RJ.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.